Chama cha walimu cha KNUT tawi la Garissa leo lilifanya mkutano wa kuchagua viongozi wake miaka 5 zijazo. Mkutano huo ambao uliongozwa na Bwana Hobson Atieno, naibu katibu wa chama cha KNUT, kiliafikiana kuwachagua viongozi wakiwemo mwenyekiti, naibu mwenyekiti, mweka hazina miongoni mwa wadhifa mbalimbali chamani. Hata hivyo, viongozi hao waliweka bayana tatizo la usalama ambalo limekuwa donda ndugu katika eneo hili la kaskazini mashariki na waliomba walimu wapewe nyongeza zaidi.
Shabab is always attacking our teachers. It is not one, twice or thrice that a teacher has fallen on such circumstances. And still, our students and our children still want to be taught. And teachers will still be posted there. As I speak to you, some of them have still come from that area. So we are saying, now the teachers have felt the threat. Can the government look into that so that at least they consider these teachers to give them risk allowance?
Kwa upande wake, katibu aliyechaguliwa aliwashukuru walimu kwa kuwa imani naye na kumpa nafasi nyingine na kuongoza chama. Bwana Atieno vile vile alisisitiza utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa shuleni, akiashiria kidole cha lawama kwa washikadau katika sekta ya elimu na kuwarai kuwanasihi wanafunzi wao.
Stakeholders within the sector, education sector, come together, they sit down and they see how to mitigate the challenges. We have seen students burning their institutions, others they have been attacking their teachers. The solution is not to force the teachers to stay in the schools, because if they are burning their dormitories, how are we not sure that they will also burn the houses of the teachers in the school and the families of the teachers? So the Ministry of Education should call the stakeholders, let us sit down and even scientifically look at ways in which we can mitigate to ensure that there is peace in our schools. Because
Kwa miaka 5 zijazo, viongozi hao watashika hatamu ya uongozi katika chama cha KNUT tawi la Garissa, wakitarajiwa kufanya kazi kwa msingi wa kuinua hadhi ya chama pamoja na walimu. Abdulhafidh Mohamed, Alpha TV, Garissa.